Order.
Tutaomba wote muweze kukaa chini na pia kuwa na utulivu, na kama unaona hapa hapakufai, unaona uweze kukaa kwa utulivu, basi unaweza kutoka nje na kuweza kufuatia hali ya utulivu. Tuendelee kufanya kazi ambayo imetuleta hapa. Unaweza kuendelea, Bwana Wakili.
Nashukuru sana hakimu mkuu. Nilikuwa na swali bado kwa mama pale. Alikuwa anasema kwamba mteja wangu alimvamia akiwa amelala na kumshushia kipigo cha mbwa koko. Sasa ningependa kufahamu, je, baada ya kumpiga kipigo hiko kuna mahali popote alipodhurika? Na je, anawezaje kusema mteja wangu alimpiga kipigo cha mbwa koko bila kuwa na sababu yoyote?
Hakukuwa na sababu yoyote. Mimi ninavyojua huyu msichana ni kama mtu ambaye anatumia hivi vileo vya sasa vya wasichana ama vijana wa sasa. Nilikuwa nimelala nimepumzika vizuri, na baada ya kumaliza kazi zangu nikiwa chumbani kwangu nilishukia mtu akinishushia kipigo kama nimepigwa na nyundo, mpaka unaniona hapa nilipo. Hili dude la joto ambalo nimevaa shingoni mwangu ni kutokana na kipigo nilichopiga. Alitaka kabisa kuing'ofoa shingo yangu.
Na je, tukikwambia kwamba uweze kuprovide evidence ama vithibitisho kwa Kiswahili tunaweza kusema hivyo, vya mteja wangu kuweza kutumia hivyo vitu ambavyo umesema, unaweza ukatuletea evidence, una uhakika? Lakini pia tukisema wewe ndiyo sababu ya matatizo kuweza kukutokea, tutakuwa tumekosea, kwa sababu mteja wangu ameieleza mahakama tukufu hapa kilichopelekea chanzo cha ugomvi huo ni baada ya wewe kumwambia kaka yake maneno ambayo hayakuwa na ukweli, yaliyopelekea yeye kupandwa na hasira na kuweza kuyafanya yakawa ya kweli. Lakini pia wewe ni mzima wa afya, buheri kabisa. Mliweza kukaa chini kama familia kuweza kutatua jambo hili, kwa sababu jambo hili hata lisingetakiwa liwewe nije hapa mahakamani.
Mimi ni mama mtu mzima. Huyo msichana nimekaa naye kwa kipindi gani? Nimekuwa nikimuona mwenendo wake, na kama mzazi unaona kabisa mabadiliko ya binti yako ama kijana wako unayekaa naye nyumbani, namna anavyobadilika. Sina vithibitisho, lakini
Nadhani ndugu wakili umeweza kumsikia kila anachokisema, hana kithibitisho, lakini ameweza kuiambia mahakama maneno akiwa hana kithibitisho. Ni muombe mteja wangu iwapo ana swali lolote ambalo anataka kumuuliza mtu aliyemtuhumu.
Nashukuru sana kwa mahakama hii tukufu. Nimemsikiliza wifi yangu aliyokuwa anaeleza. Sikatai yeye ni mke wa kaka yangu, lakini hiyo kusema kwamba amenitunza, nataka nijibu swali moja. Alinitunza yeye ama mali za baba yangu ambazo mume wake aliamua kutoroka nazo badala ya kunipa haki yangu ndizo zilizokuwa zinanitunza sehemu yake? Lakini pia anasema kwamba mimi kuna vitu ambavyo ninavyotumia. Mimi niko tayari kuweza kupimwa, na ikiwa hakuna chochote ninachotumia basi yeye aweze kunilipa fidia. Unasema nini wewe? Mali za baba yako? Yuko wapi huyo baba yako? Alikukabidhi? Unataka kuleta mambo mengine wakati hapa tunaongelea mambo mengine. Hayo mambo ya mali hapa yanatoka wapi? Hapa tunazungumza swali la wewe kunipiga, yaani ukanikandika mangumi, mama mtu mzima. Hicho ndicho tunachokiongelea, na ninachotaka ni wewe kuweza kuona unaishia hapa gerezani, yaani unafungwa miaka mingi, na iwapo utatoka nje wataniambia wamekutoa kwa sababu gani.
Mimi nadhani maswali yangu nimemaliza, na nyinyi mmejionea wenyewe katika hii mahakama namna mshtaki alivyoamua weza kuzungumza kwake ya moyoni.
Objection, Your Honor. Mteja wangu atakuwa amepata mkanganyiko na hasira kali alivyokumbuka vile vitu ambavyo alivyofanyiwa na mtoto ambaye amemlea. Nadhani nyote mnaelewa hapa. Mtu umemlea alafu anatokea anageuka kama fimbo ya kukuchapia, lazima iweze kukuuma, na ndio maana mteja wangu ameongea namna alivyoongea.
Hii kesi nadhani hata isingefika hapa ilipofika. Hii kesi ilikuwa ni kesi ya ngazi za familia, kwa sababu mashtaka mliyoleta hapa hayana mashiko, Na hamwezi kutupotezea muda kwa kesi ya ngazi za familia. Sasa hapa hakuna kesi yoyote.
Hivi Kibwaya, unaona mtaa mzima unamsema baba yako? Kila ninapopita ni baba yako tu anaongelewa. Wewe ujisikii vibaya? Umemzalilisha baba yako. Hata kama alikuwa anakunywa pombe na kulala huko barabarani. Lakini fedhea mnayoipata kama familia, ukipita wewe watasema mtoto yule wa baba yake alilala makaburini akaamka na chupi tu na hajui nguo nyingine zilikoenda. Yaani umezalilisha familia yenu. Nadhani utabeba hasara za kile ulichokifanya. Malimbuko bwana, hakuna kitu ambacho kisichokuwa na hasara ndugu yangu. Kila kitu kina hasara zake. Ni bora alivyozalilika akipita kila mtaani watu wamnyoshe vidole akome. Kwanza tokea kwanza nimemwonyesha cheche, unafikiri hata pombe yenyewe kashakunywa? Baba yangu ukimkuta yani kama kaokoka, kama mwokovu, yani anataka kuimba mapambio. Hicho ndo nilichokuwa nakitaka. Pombe haipandi, pombe haipiti, hajanyanyuka kwenye kiti kutoka pale nyumbani. Akiamka anakaa hapo anajianika jua kama mzee wa miaka 100. Ina maana unasema kweli baba yako ameacha pombe? Au na mimi nikamwekee mama yangu aache kuuza gongo? Kwa sababu mimi sipendi gongo. Wanakuja walevi tofauti tofauti wa kutoka mahali tofauti, alafu wanatukana matusi. Yaani uweze kuwa hata na mtoto mdogo pale nyumbani. Mambo yamekuwa ni mkanganyiko. Mara wakati mwingine mama yangu anawapiga walevi, mi naona kama atakuja kukamatwa afungwe. Kuna huyo mmoja kidogo amwage ubongo kwa kumdai shilingi 300 tu. Au na mimi nimfanyie mama yangu hivyo. Malimbuko kweli hamnazo. Sasa umfanyie mamako, mamako ndo anakunywa gongo. Labda umwekee mamako gongo alafu umfanyie fitina kama niliyomfanyia baba yangu. Lakini ngoja nikwambie, hizi familia sisi zinatupeleka, yani zinatupeleka mkebe mkebe. Ukai kwa kutulia ndugu yangu. Familia uza gongo, familia wanywa gongo, yani kwa amani hakuna. Yani hata mtu mwenyewe akija nyumbani wakimwambia usiende katika zizi lile, boma lile, kule hakufai, wanywa gongo, wauza gongo, wa nini. Mimi nishachoka ndugu yangu. Mimi hata kama ndio tuna ziki, lakini ziki za kuheshimika. Najua ndapo japo ziki haiwezi kuheshimika, lakini ndugu yangu, bora tuweze kutetea maboma yetu. Mwisho wa siku wao walishaishi maisha yao, sisi ndo tunaoendelea. Hata umepata mchumba kumleta nyumbani, mchumba anakimbia, anajionea mauzauza. Baba kalewa tila lila, anapiga mikwambi tu huko nje. Yaani hapo kweli umesema. Kuna siku mimi nilipataga kazi. Yaani Kibwaya, ile kazi iliniuma. Ilikuwa ni kazi ya kwenda mjini kwenda kufanya kazi za ndani. Yule mama akakataa, akasema huyu mama yake anauzaga gongo, huyu mtoto ameharibika. Tena mama wa mtaani ndo ambaye alisema. Nikaachwa hapo. Sasa hivi nimebaki tu nikiwapa wateja wa gongo wapime gongo ya 100, gongo ya 200. Mimi ndo muuza gongo. Maisha gani hayo? Tupiganie familia zetu Kibwaya. Unajua mwanzoni nilikuwa sikubaliani na wazo lako, lakini sasa hivi naona wazo lako ni zuri. Ila yule mama yangu alivyo kama bondia, ataweza kweli kuacha hiyo gongo? Labda akamatwe na polisi au nimrongoshe kwa mapolisi. Sasa sikiliza nikuambie, huko sasa ndo unakokuja njia ninayoitaka. Malimbuko, tusafishe familia zetu. Tusipozisafisha sisi tukatafuta biashara ambazo ni halali, hizi pombe za kienyeji zitaua vijana wa kijijini hapa na zitaua familia zetu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi niko tayari tuchunguze wakikaa huko gerezani wanakaa kwa muda gani, alafu mimi nirongoshe kwa polisi mamangu na wewe urongoshe kwa polisi mamako, wakamatwe tinta, watakuwa marafiki wa gongo huko kituo.
Watu wameenda wapi huku nyumbani? Mbona kama kuko kimya? Mama umemwona?
Leo ni siku ya mahakama kwa mama. Waliamka asubuhi sana wakaelekea huko, kwani hawakukuaga?
Aha, nilisahau kabisa. Unajua jana nilikuja nimechelewa sana. Kuna miadi ambayo nilikuwepo nayo na mtu, kwa hiyo nikachelewa. Nilikuwa nimesahau kama leo ni siku ya Sheryl kupandishwa kizimbani. Natumai Sheryl atakuwa ametoka, kwa sababu sioni hata kesi ambayo namfunga nayo kule. Na ataenda wapi? Najua mama yangu hawezi kumruhusu akaja hapa. Oh, asalala. Mbona nimelala sana? Ah, lakini haijawa kesi. Wewe unafanya nini sasa hivi?
Unajua mimi kazi zangu haziishagi na mama yako atakagi mimi niweze kupumzika. Ameniambia ning'oe majani pale karibu na getini. Ameona majani yameweza kuota, ndicho ninachoenda kufanya. Na kama ni chai tayari nimeshakuwekea mezani, utaenda tu unywe. Vyombo nitakuja kuvitoa nikishamaliza kung'oa majani. Au ulikuwa unahitaji kitu kingine?
Wewe utang'oa majani kila wakati, utang'oa. Yaani unataka kumridhisha mamangu, nafikiri ataridhika au atafurahia kitu unachokifanya? Sikiliza nikwambie, mimi nataka kuspendi na wewe huu muda ambao familia yangu haipo. Au umesahau mimi na wewe ukaribu tuliokuwa nao? Twende basi chumbani kwangu tukapate kumaliza ile kiu ambayo tuko nayo. Alafu leo sikuelewi, yani huniongeleshi na ile sauti soft kama ambayo mimi nimezoea Jose. Au umesahau kwamba mimi ni mpenzi wako, lakini sio katika kipindi chote.
Hayo mambo mimi siyafanyi kabisa. Nimechoka kutumika. Nimechoka, nimechoka, ni bora nifanye kazi nimalize niende zangu na shughuli zangu. Jose unipendi. Unanipenda tu pale ambapo unapokuwa una uhitaji wewe mwenyewe na mwili wako. Lakini unapomaliza unaniona mimi kama nyangumi mtu. Niache nifanye kazi. Ni bora huyu mama yako anayenipangia kazi kuliko mimi kuhangaika na mtoto wa bosi ambaye najua kabisa siwezi kuja kumpata wala kuwa naye. Sasa ni wa kazi gani? Ni bora niishi maisha yangu.
Kwa hiyo Maria, sasa hivi umeota mbawa, eh? Umeota mbelewele. Yaani unaweza kunifokea kabisa. Maria, sio wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia kwamba Jose nakupenda? Mimi nilikuwa nachangamsha genge. Kwa hiyo wewe ulikuwa unasubiria kuweza kukaa hapo Jose aje aanguke katika mapenzi na wewe. Jamani, nilijua hapa tunafaidishana mimi na wewe. Lakini tena wewe unakuwa unanisumbua. Natoka mara mpenzi mara nini, nilikuwa nakupatia vizawadi zawadi ambavyo hujawahi kuvipata. Hata ushukuru Mungu kwa hicho kidogo nilichokupa. Kwanza hata sikuhitaji, wewe nenda bwana kang'oe majani. Manake umegeuka kama kimashine kitoroli cha mama.
Mara mia kuweza kufanya kazi hizo kuliko kazi unazonipatia uje uniue na magonjwa. Manake najua kutulia na mtu mmoja huwezi.
Oh, Madonna, tafadhali naomba ukanisaidie. Ila kompyuta yangu pale reception yani imezima paa. Sielewi ni nini kimeikuta. Yani ni kama imepata degedege tena ikazima. Jamani, na nina kazi nyingi za kuweza kufanya leo. Kuna mafaili nimepewa niweze kuyaingiza katika system na bado hata sijafanikiwa kuweza kuingiza kwa sababu kompyuta inanisumbua.
Hivi nikuulize Erica, mimi ni mtu wa IT? Au umeniona sina kazi nyingine kuweza kufanya? Hivyo msichana, bila kupita hapa na kuweza kuongeleta Madonna nini nini, unanitaka wewe? Umeshindwa kuona kuchagua watu ambao hawafanyi kazi. Oscar yupo ana kazi yoyote, anazunguka tu na kutembea kama vile dondocha ambalo limewekwa kwenye ofisini kuweza kuzalisha mali. Nenda kamtafute. Mimi niko na kazi nyingi sana hapa. Unaona na files nyingi sana za kuweza kufanyia kazi.
Dondocha tena Madonna. Hivi Madonna, kuna unakuwa na madharau hivyo? Sisi sote tunafanya kazi. Kompyuta yangu haifanyi kazi. Sasa nikaona mtu wa karibu zaidi na ofisi yangu ni wewe. Nimekuja kuongea na wewe. Badala unijibu vizuri unanijibu kwa hasira. Kwani mimi ndo niliyekukosea jamani? Mimi nimekuja kuomba msamaha. Na huyo ningemwona huyo Oscar ningekuwa nimeshamuita aweze kuja kunisaidia. Nisamehe. Yani kaka una kisirani kama umeachika.
Nakwambia msichana, kuna kitu ambacho unachokitafuta. Nina kisirani na hiki kisirani ni cha kwako. Nampenda sana kwa chukulia tu poa nini. Na lipo kwa kazi ya kufanya kazi ya IT, ka maiti wewe wanywe. Niko karibu na ofisi yako, hichi chumba ni chooni. Kwanza usizoe kuingia ingia huku. Huku sio reception. Unakuja huku kwa kama umetumwa ama unakuja kuwauliza maswali yanayohusiana na masuala ya project. This is the project department. Sio choo. Wala sio reception. Nadhani umenielewa. Unaweza kutoka na kwenda kumtafuta Oscar mahali alipo akusaidie.
Mbona tena kujikumbata babangu, sijakuzoea namna hii? Kwani uendi dukani?
Jamila, huko dukani naenda kuuza vitu gani? Naenda kuuza vitu gani? Ni kama lile duka limeingia mkosi. Hakuna mteja yote ambaye anaingia kule dukani. Nimebaki pale yani kama mtu ambaye kimbunga kimenipitia. Mama yako ni kutia laana tu lile duka. Sina wateja, sina chochote. Na vitu vimepungua dukani, sina mtaji wowote wa kuweza kuongeza vitu. Sasa naenda kukaa pale kama picha. Nilishakwambia vuta yule kijana, vuta masikio tuweze kumchomoa pesa, hutaki.
Ha? Imekuwa kosa langu tena baba? Mimi nimvute kijana, kijana hanitaki. Nitamlazimisha na nini? Wewe umeshamwambia kwamba kijana mimi niko chini ya miaka 18. Anaogopa kufungwa baba. Wewe ndio umeenda kuharibu mpango. Ni bora hata ungenyamaza hivyo hivyo. Huyo mama kaja tukapigana naye hapa tukagombazana tukanini, nishajidai taira. Wanaweza kunipeleka popote? Hawawezi. Babangu karibu mpango. Sasa huyo kijana mimi namtoa wapi? Baba, na hilo duka mbona pesa wewe hauna, lakini vitu vinapungua. Kumbe mama alivyokuwa anasema unakula wewe baba mkono wa birika, kumbe kweli.
Sasa nikuulize Jamila, ulikuwa unategemea mimi natoa wapi pesa? Tulikuwa tumeshapanga mpango vizuri.
Sasa hivi mimi nimebaki tu hapo. Mama yako unaona namna anavyonipiga vita, na wewe unasema kwamba mimi nina mkono wa birika. Nimewalisha kwa muda gani? Ina maana kila siku mimi ndo nitakuwa nalisha familia, mama yako atakuwa anafanya kazi gani? Na huyo mama yako kushinda nyumbani kwenyewe ni kipengele. Nimekaa tokea asubuhi hapa, alivyonyanyuka amerudi, yuko wapi?
Mi mambo ya wanandoa jamani, baba, mimi siwezi kuingilia kwa sababu sijui mikataba yenu ni ipi. Leo nitakuja kuingia, nitabaki hapo, yani natoa macho mimi kama siafu, na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunitetea. Baba, huyo mama atarudi, hana popote alipoelekea, atarudi. Nadhani sasa utakuwa umefurahi. Umefurahi jinsi ambavyo tunavyopigwa vita huko mtaani. Kila mali tukifika, alionekana na chupi, alionekana amelala makaburini, alionekana sijui nini. Nadhani sasa hivi utakuwa umefurahi sana. Ile aibu nilikuwa naiogopa sasa imefika katika familia yangu. Siwezi kufanya kitu chochote, ni kunyoshewa mikono tu, na hiyo yote ni kwa sababu yako. Kama ungekubali jembe jembe, kupiga jembe, haya yote yasingetukuta.
Hivi Kiriki, huwezi kuniacha mimi nikapumzika? Yaani umekuwa kama mtoto wako sasa, unanisumbua kila wakati. Kama ni kukamatwa nimeshakamatwa, kama ni kulala huko makaburini nimelala. Mimi ndo ambaye nimefedheheka kuliko mlivyofedheheka nyie. Nyie mnafedheheka kwa kunyoshoa vidole, lakini mimi nimeonekana kabisa nikiwa natembea, na sijui mpaka sasa hivi sarawali yangu iko wapi. Na umekaa hapa unanipigia kelele kama mtu alichukua akaenda kuifanyia mazengo. Sasa nitajuaje? Nyie mmekaa hapa mnanipigia tu kelele.
Ni mazengo gani atakayokufanyia wewe na apate faida gani? Madani kwa ulevi ambao uliokuwa nao. Mimi ninachochukia ni kuweza kunyoshewa kidole. Unajua biashara mimi ninayofanya, sitaki mtu aanze kuanza kutunyoshea vidole kana kwamba mimi ndo ambaye nakupa gongo. Napika gongo hapa nyumbani kila wakati, lakini ulishawahi kuona mimi nikiwa nakupatia? Ni kwa sababu gani? Nilikuwa naepuka aibu ndogo ndogo kama hizi ambazo umeenda kuleta. Sasa kila mtu anaanza kuangalia, labda ni mke wake atakuwa amempa, labda mke wake atakuwa alitaka sijui kumuua, sijui vitu gani.
Lakini si kweli ulitaka kuniua mimi? Si ulitaka kuniua? Vita ambayo unaoniletea hata kama ni vita ya maneno, lakini ni kali kuliko hata hiyo ya kupewa gongo, kwa sababu gongo unapata reason, na siwezi kusikia chochote ambacho utakachokisema. Sasa hivi wewe na mtoto wako mmekuwa wote wa kunitupia maneno, na nyinyi ndio mnaonitangaza kuliko hata watu wa nje kwamba oh, alitembea utupu, alionyesha utupu wake, sijui kikapanda kikashuka. Nyinyi ndio ambao mmegeuka kama fimbo ya kunichapia. Eh? Niseme nini sasa?
Wewe mzee, wewe, kuwa makini sana na maneno yanayokutoka katika kinywa chako. Nenda kashike jembe ulime. Yaani mimi wakukataliwa mpaka na wasichana wakazi wa ndani. Hii si maajabu kabisa. Huu msichana si nilikuwa nikipita anatetemeka. Leo ananitupa nyuma nyuma kama koti lenye chawa. Lakini haidhuru, nitaweza kujipanga tena. Lakini ngoja kwanza, kile kituko jana nilichokiokota nilikitoa wapi? Mtu yuko kama nyambizi bwana. Haya mambo ya kupata mchumba kwenye mtandao haya, takuja kuuziwa fuko la zambi. Manake kile kituko cha jana kilikuwa mtoto anakunywa pombe na alewi, anakunywa
Ah, Oscar, mbona umekaa tena katika ofisi ya bosi? Unajua nimezunguka huko nilikuwa nakutafuta kwenye ofisi yako, nikaambiwa hivyo vitengo vyetu fanyagi kazi. Ndugu yangu, una usalama kweli? Ndio umekuja kujificha huku? Manake huku watu wanatema cheche, yani kama dragon, moto fao fao. Wewe kazi unayo?
Kwa hiyo hapa nilipo naonekana kama mtu nisiyekuwa na kazi. Unachonitafuta ni kitu gani? Kuna miadi mimi na wewe ambayo tuliwekeana? Au kuna kazi ambayo mimi na wewe tunafanya pamoja? Au unatafuta umbea katika ofisi hii uweze kuenda kutangaza kama ulivyozoea? Unafikiri hatujui kazi yako? Hata mimi pia naijua kazi yako. Aya, niambie na uondoke. Mambo yanafanya nini hapa na nasubiri nini? Hayo hayakuhusu na sio juu yako. Nimefukuzwa kazi, nina kazi, sio juu yako.
Yaani hii ofisi watu wana makasiriko jamani, yamepanda mpaka kwenye utosi, makasiriko tu. Hivi Oscar, kwani mimi nimekuuliza hapo kuna ubaya? Mimi nimekuja kukuchunguza. Sina kuwa na kutafuta uweze kunisaidia jamani. Nimeenda ofisi zote hizo kwenda kuomba watu wajue nisaidie. Kama unavyojua, mtu wa IT hayupo. Sasa mtu ambaye anaweza kunisaidia mimi ni nani? Ni nyinyi wanaume, kwa sababu angalau mnajua mambo ya kompyuta. Mimi najulia wapi? Erika wa watu. Nimekaa pale reception, kompyuta nzima, nataka nifanye kazi, niweze kuingiza yale mafaili kwenye system, sijaweza mpaka sasa hivi. Naomba ukanisaidie bwana.
Ina maana mimi ndo mwanaume peke yangu niko katika hii ofisi? Kina Madonna kule hujaona? Kina Eric? Si umeenda kule ungewaomba wao wakakusaidia kwenda kutengeneza kompyuta. Umesikia mimi kazi yangu ni kurepea kompyuta sasa. Ndo kitengo mlichonipatia.
Lakini wenyewe wamesema kwamba wako busy na wakasema mtu ambaye hana kazi hapo ofisini ni wewe. Nije nikutafuta wewe uweze kwenda kunitengenezea. Jamani, msinichanganye akili. Mimi nikija kuulizwa kwa nini sijafanya kazi, nitataja majina ya watu wote ambao nimekwenda kuomba msaada na wakakataa. Hii kazi ninayoifanya ni kwa ajili yenu pia, kwa sababu mimi nisipoingiza hizo files kwenye system mtazipata wapi mweze kuzifanyia kazi?
Hebu twende bwana nikakusaidie. Wacha kunipigia kelele manake sauti yako inaumiza masikio yangu. Mshambenga mkubwa wewe.
Kutokana na kusikiliza pande zote mbili, mimi kama jaji mkuu nimeamua kwamba hapa hakuna kesi. Hii ni kesi ambayo inaweza kwenda kumalizwa na familia. Hii familia ikakae chini na kuweza kutatua changamoto zao na sio kutuletea mzigo. Na kama kuna mtu ambaye atakuwa hajaridhika anataka kukata rufaa, anaweza kukata rufaa na akaweza kuipeleka mbele zaidi. Mimi kama jaji mkuu nimemaliza kesi hii na kila mtu aweze kusambaratika na kurejea alikotokea.
Asante sana mwanasheria, nakuahidi nitakutumia tena. Ninayo kesi dhidi ya kaka yangu na inabidi iweze kuendelea, na siwezi kumwacha akafurahia tu mali zetu wakati ameninyima haki yangu.
Pole sana, lakini hutaki kunipa mimi shukrani. Mpigie rafiki yako naweza kumshukuru kwa sababu yeye ndiye aliyenitafuta mimi, lakini pia anaenda kapumzike. Ukishaweka akili yako vizuri, tunaweza kuja kuzungumzia hiyo kesi nyingine, na nikakupa mwelekeo wangu ni wapi ambapo tunaweza kuelekea na kuweza kushinda. Waini hajawahi kushindwa, huwa anashinda.
Pole mami, najua ulitamani sana kumwona akiwa anafungwa, lakini namna ulivyojieleza mama ndio iliyosababisha kesi haikuonekana. Helen, hasira niliyokuwa nayo naweza nikakamata mtu nikanyonga, kwa sababu huyu mwanamke alistahili kwenda gerezani, alistahili kufungwa, hakustahili kuwa huru leo. Lakini aliyeniuzi zaidi ni baba yako. Kwa nini ameenda kunichukulia mwanasheria ambaye ni zoofu? Huyu mwanasheria mnamlipa nini katika hiyo kampuni? Ngoja asogeze gari hapa tufike huko nyumbani anieleze vizuri. Lakini mama, hapa changamoto sio mwanasheria. Namna ambavyo wewe umetoa majibu yako ndio iliyomaliza mchezo. Mama, tutamkamata kwa njia nyingine.